Tukizungumzia kikosi cha Fountain Gate FC ambacho kimekuwa kinafanya vizuri hivi sasa, kipo chini ya mwalimu Robert Matano baada ya kuwa chini ya kocha Mohamed Muya katika michezo ya ligi yote aliyoiongoza mpaka hivi sasa. Hutaweza kutaja kiungo mshambuliaji wao Edgar William ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli, michezo 14, magoli 5, asisti 1, hana kadi ya njano mpaka hivi sasa. Jumla amehusika katika magoli 6. Edgar William,
Ya, unajua wachezaji kwenye ligi kuu wazuri wanazidi kuongezeka kila kukicha, na hii nafikiri ndio inafanya ligi yetu kuzidi kuwa bora. Unajua, yani kuidefine ligi kwamba ni kwa nini ligi fulani ni ligi bora, unaangalia na wachezaji waliopo kwenye kila timu.
Namba 4 barani Afrika.
Namba 4 barani Afrika, unaangalia kwenye kila timu mchezaji yupoje. Tunazungumzia Kagera, wana mchezaji ambaye ana magoli 5, ni still ni moja ya timu ambazo hazijawa vizuri, lakini unamtazama Edgar Williams ni moja ya viungo wazuri kwenye ligi kuu. Kozi anafanya kazi nzuri kwenye kushambulia, kwenye kukaba. Yani overall is a player ambaye unahisi maybe akipata timu kubwa zaidi anaweza akafanya vizuri.
Sawa, na hapo hapo unapozungumzia Fountain Gate ukimwachana na Edgar William, mchezaji mwingine ni Salum Kihimbwa, amekuwa na mchango mzuri sana, michezo 15, magoli 4, asisti 4, ana kadi za njano 4, jezi yake namba 10 mgongoni. Salum Kihimbwa, nyota ambaye ameng'ara sana akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar wana tamtam, lakini pia amepita Mbeya City, Dodoma Jiji na kadhalika, lakini sasa yuko Fountain Gate, kazaliwa upya msimu huu pia.
Dodoma. Na ni mpaka rangi mzuri sana. Akiwa anaongoza unaweza ukafurahi jinsi ambavyo anauchezea mpira. Performance nzuri sana msimu huu kwa Kihimbwa. Na hata Edgar alikuwa anaongezea, ujue waliipandisha Ken Gold, ametoka Ken Gold anakuja Fountain Gate. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna ambavyo wachezaji hawa katika timu ya daraja fulani la kati na kile ambacho wanadeliver. Unaanza kuvuta picha, what if wangekuwa wanazungukwa na wachezaji wengi bora. Maana yake inawezekana tungeona namba kubwa zaidi ya mchango wa magoli, kwamba kwenye kupasia mtu ana convert nafasi, ama hata kwenye kufunga inawezekana kwa sababu unazungukwa na wachezaji ambao ni bora, na wewe pia unaweza ukapata huduma ambayo ikikukuta ndani ya box unaweza ukaconvert.
Zinaongezeka ya.
Kwangu ni wachezaji wazuri ambao wameonyesha kitu kikubwa kwenye Fountain Gate.
Na duo yake pembeni yake ni Dickson Ambundo kwa pembeni, Ambundo huku Kihimbwa.
Ambundo, yes.
Sawa, lakini ukihitaja Azam FC mbali ya nyota Faisal Salum Abdallah, basi huwezi kumwacha Idi Seleman Nado ambaye amefanya vizuri sana, michezo 16, magoli 4, asisti 2, jumla amechangia magoli 7 kwa ujumla wake. Alikuwa apati kidogo mechi mchezo dakika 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 dakika, lakini amekuja kujipambanua. Mwalimu Rashid Taus kumpatia nafasi sana.
Moja ya kitu kikubwa ambacho Tausi amekifanya na Azam ni kuimprove levels of players wa Azam. Toka amekuja wachezaji wengi viwango vyao vimeongezeka. Idi Salim Nado ni mmoja wa wachezaji ambao kiwango chao kimeongezeka, lakini pia Saduni ukimtazama mechi zake ni mchezaji ambaye anazidi kukua na of course bado ni kijana atakuwa bora, lakini kwa Nado ni mchezaji ambaye ana experience tayari kwenye ligi kuu. Na hizi namba ambazo anaingiza ukitazama Azam ni mmoja wa wachezaji wao bora kwenye huu msimu. Yeye na Faisal na kina Adolf Mtasingwa kwenye kiungo. Kwa hiyo ni overall nafikiri Azam ukiniambia nitaje wachezaji bora kwenye ligi naweza nikatoa hata wachezaji watano kwenye klabu ya Azam kwenye ligi, kwa sababu timu yao inacheza vizuri kwenye kila mchezo na individual players wao wengi ni wachezaji wazuri.